Viva vijana, viva! Viva Dar es Salaam, viva! Viva Mzizima, viva! Mbona sauti ndogo? Dar es Salaam ndiyo taswira ya siasa za Tanzania. Kwa hivyo nataka tumuonyeshe makamu mwenyekiti kwamba Dar es Salaam ndiyo taswira za siasa zote katika mkoa, katika nchi ya Tanzania. Naomba tusimame wote, naomba tusimame, naomba tusimame. Tunapunga mikono nikisema Samia Tanzania kwa nguvu, haraka haraka. Samia, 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 Samia. Ndugu mgeni rasmi, makamu wa UVCCM Tanzania, dada yangu kipenzi Comrade Rehema Sombi, ndugu katibu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu kipenzi mzee wa maslahi mapana Comrade Michael Msuya, ndugu mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam Comrade Yunus, ndugu mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ubungo Comrade Shadrack, ndugu mbaraza kutokea Zanzibar, ndugu wangu kipenzi kabisa, ndugu mbaraza kutokea mkoa wa Tanga Comrade Shamira Mshangama, pamoja na meza kuu yote, ndugu wageni waalikwa, waheshimiwa sana sana sana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa. Lakini nianze kwa kuwapongeza uongozi wa Senate wa tawi la Mabibo kwa kushirikiana na uongozi wa Senate UVCCM mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kutukutanisha hapa. Lakini kipekee mbele ya mgeni rasmi na hadhara hii, naomba nimpongeze katibu wangu wa UVCCM Comrade Michael Msuya, mzee wa maslahi mapana. Naomba mpigie makofi mengi. Huyu mwamba ndiye amekuwa engine ya mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona mazuri mengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam ndani ya muda mfupi. Tulivyokuwa Ihemi siku chache zilizopita, mkoa wetu wa Dar es Salaam umepata sifa nyingi, lakini hayo yote yanafanywa na huyu mwamba Michael Msuya. Kwa hivyo mbele ya hadhara hii na mbele yako, naomba nimpongeze sana kwa kazi nzuri ambayo amekuwa ameifanya, na nikuombe ikitokea fursa katika vikao vyenu vya Halmashauri Kuu ya Taifa ya WANEC na vikao vingine vya executives vikiwa vinahitaji promotion ya watu kwenda katika another level, either UDAS ama ukatibu wa mikoa, Comrade Msuya anatosha. Nimeona nimsifie mbele hapa, mbele yako kabla hajafa. Lakini la pili nikupongeze wewe kwa namna kuu mbili. Cha kwanza, natambua ratiba ilivyokubana, natambua majukumu mengi yanayokukabili, lakini kwa mapenzi yako na mkoa wetu mtukufu wa Dar es Salaam ukayapiga teke majukumu yako yote, licha ya huu mwaliko kupewa katika dakika za mwisho, lakini ukaona uje utuheshimishe wana Dar es Salaam na kukubali kuja kuwa nasi.
Kwa hivyo kwa dhati kabisa na kupongeza kwa kuitikia mwaliko wetu. Lakini mbele ya hadhara hii ni kupongeze kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa vyama vyote katika nchi ya Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ametuheshimisha, amekuwa mwanamke wa kwanza kutokea UVCCM kuwa mwenyekiti. Tunakushukuru na tunakupongeza sana. Baada ya kuyasema hayo, nami niungane na wenzangu ya kwamba Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Ndugu zangu, kusema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi haitoshi. Nyinyi mkiwa kama wasomi mna jukumu kubwa sana la kuyasema mazuri yote ambayo yamefanya na Mheshimiwa Rais. Kusema tu rais tunampenda haitoshi. Natakiwa kutumia usomi wenu mtambue na mfanye analysis jinsi gani Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitekeleza ilani. Ukishajua kitu kwa kina ni rahisi kukisemea kuliko usipokijua kitu kwa kina. Ndugu zangu, siasa zimebadilika. Siasa zinatuhitaji sisi sana wasomi. Siasa za sasa zimekuwa siasa za fact na sio za propaganda. Kwa hivyo tukiwa kama wasomi tunatakiwa tukae mstari wa mbele kujua namna gani ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Tunazo ofisi za wilaya, kila baada ya miezi minne zinatoa ripoti wa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi zimetekelezeka katika wilaya husika. Tunazo ofisi za mkoa. Comrade Msuya ana project yake katika mkoa wa Dar es Salaam ya Samia Mia. Kila siku ya Mungu anaelezea namna gani ilani imetekelezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hivyo ukiona ile posta inayotengenezwa na Comrade Msuya ya Samia Mia, unatakiwa uiseme kwa kina, uieneze. Kufanya hivyo ndivyo tutakuwa tunaonyesha namna gani tunampenda rais wetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi hailali, kila kukicha inatekeleza ilani. Nyinyi kama wasomi mnatakiwa muwe mstari wa mbele, tunatakiwa tuwe proud. Rais wetu anayafanya makubwa. Tukikaa katika hostel tuyaseme mazuri yote yanayofanywa na rais wetu. Tukiwa maskani tuyaseme, katika simu tuyaseme. Kufanya hivyo ndivyo kuonyesha jinsi gani tunavyompenda rais wetu. Nafikiri nyinyi nyote mtaungana na nyinyi jinsi gani rais wetu anavyoipendelea sekta ya elimu. Tumeona zimetengwa zaidi ya bilioni 652.76 kuwasaidia vijana wa Tanzania waweze kupata elimu bure. Nani kama Samia? Tayari tumeona kuna wanafunzi zaidi ya milioni 14 katika nchi nzima wamenufaika na kusoma bure na hizo pesa ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka. Tunaona yapo majengo zaidi ya 22,000 katika nchi nzima ambayo yamekarabatiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka kupromote science na teknolojia. Ametengeneza maabara zaidi ya 1813 ili kuhakikisha nchi inazaa madaktari, inazaa wahandisi, inazaa mapilot. Nani kama Samia? Ndugu zangu, uchumi wa nchi umezidi kuimarika. Uchumi wetu umekuwa ni 4.9, lakini ukilinganisha na nyuma ulikuwa ni 4.8, 4 point ngapi. Hii inaonyesha rais wetu anavyofanya kazi. Mfumuko wa bei, inflation, umezidi kuimarika. Ukiangalia inflation rate yetu sisi, mfumuko wa bei, nyinyi wasomi mtakuwa mnaelewana na mimi, umekuwa ni 4.9, japokuwa kuna post corona effect. Corona imeathiri taifa zima, dunia nzima, uchumi wa dunia nzima umeyumba, lakini pamoja na jitihada za rais bado uchumi wetu na inflation rate umezidi kuwa imara. Tunayo 4.9, lakini ukilinganisha na nchi jirani, ukienda Kenya inflation rate ni 9.1, ukienda Uganda inflation rate ni 10.1, ukienda Burundi inflation rate Ni 26. Hii ni jinsi gani rais wetu anapambana kulipambania taifa letu. Ndugu zangu, mapato ya nchi yamezidi kuimarika. TRA imekuwa ikikusanya zaidi ya 1.94 kulinganisha na nyuma ambayo ilikuwa ni 1.46. Makofi kwa rais. Chetu. Sisi ndio wenye nchi yetu, sisi ni wa chama chetu. Hii nchi sio ya mtu mwingine yoyote, hii nchi ni ya kwetu sisi. Hiki chama sio cha mtu yoyote, hiki chama ni cha kwetu sisi. Tunatakiwa tuipende, twendeni tukawe wazalendo, twendeni tukawe na uchungu wa nchi hii. Twendeni tukapambanie haki, twendeni tukapambanie umoja, mshikamano na amani. Twendeni tukachukie mambo yote ambayo hayana manufaa katika jamii. Mheshimiwa Rais amekuwa akipinga ndoa na mahusiano ya jinsia moja. Nyinyi kama wasomi ni waombe mkawe mstari wa mbele kwenda kupinga ndoa au mahusiano ya jinsia moja. Nimalizie, niwaombe ndugu zangu, mkiwa kama makada wa Chama cha Mapinduzi, siku zote mnakuwa mstari wa mbele katika kunufaika na fursa ambazo zinazotokana na Chama cha Mapinduzi. Hampo katika Chama cha Mapinduzi by mistake, mpo katika, zipo kwa ajili yetu. Tunazo scholarship za nchi mbalimbali, ni nyinyi wasomi mnatakiwa kuziapply. Ipo mikopo ya kilimo, natakiwa mkae mstari wa mbele kuichukua. Msipofanya nyinyi watachukua wenzenu. Zipo asilimia 10 ambazo 4 zimetengwa kwa vijana, 4 kwa wanawake, 2 kwa walemavu. Hizo zote ni fursa zetu ambazo Mheshimiwa Rais ametupa sisi vijana. Tukae mstari wa mbele kuzipambania fursa. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais Samia, Mungu ibariki Senate, Mungu ibariki Dar es Salaam. CCM oyee!